Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha mtazamaji, ambapo tunaenda kumalizia malizia asubuhi ya leo tukizungumza jambo ambalo Yeri aliweza kudokezea hapo awali, na ni kitu ambacho mtazamaji, watu wengi katika mahusiano wanapitia hususan katika ndoa, na ndiposa mtazamaji, asubuhi hii ya leo tumeamua kubainisha swala hili, swala zima la kuweza kutatua madhila katika ndoa, na hususan ni vipi jamii inaweza kusaidia wale ambapo wako katika ndoa ama katika mahusiano kuweza kutoa hii hisia ya labda msongo wa mawazo, kujihisi kwamba hawatoshi, kujihisi kwamba sio watu, endapo wanaamua kutoka katika hali ambazo wanahisi ni hatari kwao na kwa watu ambao wanawapenda. Ni vipi sote kama jamii tunaweza keti na kusema kama kitu ni ngumu, ni ngumu, tusije tukamtetea pande moja na mwingine kumfanya kahisi kwamba hayuko sawa. Kuweza kunisaidia kujadili masuala haya ni Betty Juma ambaye ameketi karibu na mimi, ambaye ni mwanasaikolojia anajihusisha sana na vijana wanawake ili kuhakikisha kwamba hali zao hususan za kiakili ziko sawa pale ambapo wanatengamana na watu wengine. Mwisho kabisa ameketi Stella Wamboi ambaye ameweza kuathirika na dhulma za kijinsia, vile vile ni mwandishi na ni mhubiri. Mtazamaji ataweza kutuhadithia ama kutusimulia zaidi kuhusiana na madhila ambayo ameweza kupitia. Shukran sana kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo. Labda nianze na Stella. Kabla tujaingia ama wakati ambapo tulikuwa mapumzikoni, umetudokezea kidogo kukuhusu na kuhusu ndoa yako na changamoto ambazo zilipelekea wewe kuandika hata kitabu ambacho uko nacho mkononi. Labda tuanze mwanzo. Stella ni nani?
Stella ni mke wa mume mmoja Joseph Kimathi, na nimetoka kule sehemu za Mariakani Mombasa, na nashukuru kuwa hapa, na nina mzigo sana na ndoa kadri ninavyoona vile watu wanaumia kupitia ndoa, na pia unapata watoto wanadhurumika.
Naam.
Ni kwa sababu kama hakuna amani katika ndoa, utapata kuna mambo watoto wanakosa, na unaweza ukafanya maisha ya wale watoto isiwe sawa.
Naam.
Ni kwa sababu wewe ndio tegemeo ya wale watoto.
Labda tutangulize madhila. Umesema kwamba kuna zile dhulma ambazo zilifanyika katika ndoa yako. Kipi haswa kiliweza kufanyika?
Kile kilifanyika, kuna wakati nilikuwa na depression na nikapitia hali ngumu sana, kwa sababu wakati uko na depression huwa hauridhiki, hata ufanyiwe nini, kazi yako ni kuangalia nini hujafanyiwa. Sasa mimi nilikuwa mara nyingi nashika simu ya mume wangu, ni mwanabiashara. Saa zingine nitaangalia message, nikiona majibu labda ni customer, unapata umeanzisha vita hapo kwa sababu ya kitu kidogo, na ile iliendelea sana na ika-affect sana ndoa yangu. Ni kwa sababu utapata ninazusha vita, kuna hasira inaingia, niko na bitterness kabisa, nasikia sitaki kumuona, ninampangia. Sasa yeye labda yuko kazini, lakini atapata nimepanga, yeye hajui kile nimempangia, lakini kwa mawazo yangu nimepanga mambo mengi sana.
Naam.
Lakini sasa yeye alikuwa ni mvumilivu, amenivumilia mambo mengi, na tutapigana nianzishe vita, lakini kwa sababu yeye ni mchungaji hangependa kufanya wale anaongoza wakaona ya kwamba yeye si kiongozi mzuri. Sasa hiyo ni kama nilikuwa na take advantage yake, kwa sababu saa zingine ukianzisha vita kama mwanamke, mwanaume ndio huwa anakutandika, lakini yeye alikuwa anavumilia. Saa zingine tutajipata hata nimechukua kisu, unasikia tu ufanye kitu ambacho si cha kawaida. Saa zingine tunalaumu watu huku nje, unasema mbona wakajiua, lakini huwa ni kuna spirit behind. Unapata ile jambo haulifanyi wewe mwenyewe, lakini kuna msukumo wa kitu fulani kinakuingia, baadaye utakuta kile nilikuwa ninakifanya si vizuri. Saa zingine sasa hata hizo vita zingetokea watoto wakiwa hapo, unapata watoto wanadhurumika kimawazo, kimasomo, wamerejea nyuma. Nikajaribu kutatua na mabest couple, watu wananiombea. Kuna ushirika huwa tumejiunga nao wa wachungaji, hata wakijaribu kutukanso unapata lile jambo linarudia, na tulipigana sana hata mahali ingefikia tuuane. Na kwa sababu waume huwa hawaongei sana, mume wangu alinyamazia yale mambo ndani ya moyo wake.
Hangeweza kwenda kuongea naye. Mimi sikuwa napata nafasi ya kuweza kujieleza kwa marafiki zangu, kwa sababu hauamini watu, kwa sababu utapeleka ishu za ndoa yako nje, unapata hakuna mtu unaamini, na hiyo ili affect sana. Lakini baada ya muda niliweza kuwa ninaomba, lakini ile kitu inaendelea. Ndiposa sasa nika involve best couple wako kule Ngong, wakajaribu kutatua. Ikafikia mahali sasa mume wangu akaona hapa tunaweza tukauana, ikabidi achukue virago, vita vimetokea, yeye akaamua aende.
Labda nikimshirikisha Betty, kwa utendakazi wako kufanya kazi na wanawake na watoto, labda unahisi tatizo iko wapi ama ni lipi lilimpelekea labda ulivyomsikiza akisimulia Stella kufikia kiwango hicho? Ndio anasema kuna depression, lakini alikuwa na depression, lakini kuna watu wengine wanafika katika zile hali na labda hawana msongo wa mawazo. Inaanzaje?
Okay, naam, nashukuru sana kwa hilo. Mara nyingi unapata kwamba wakati mambo yanapotokezea ama hizi dhuluma zinapotokezea zinachangiwa na mambo mengi.
Naam.
Haswa huu msimu wa corona unapata kwamba mambo mengi yameweza, dhuluma za jinsia zimeweza kuongezeka, kama vile serikali ilivyokuwa imeweka mikakati ya kuweza kukabiliana na hii janga. Unapata kwamba hiyo like walikuwa wamesema watu wakae nyumbani.
Naam.
Unapata kwamba hiyo mara mingi unapata mtu katika ndoa watu wanafanya kazi, mnaamka nyi wote mnaenda, jioni mnapatana. So unapata hauna ule muda wa kuweza kujua mwenzako, kujua ni kitu gani anapenda na kitu gani hapendi. Mara mingi sasa hiyo wakati huu wa corona, that's why tunaona visa mingi vimeweza kuongezeka. Unapata watu walipoteza kazi, unapata pia watu wako na stress. Mtu amepoteza kazi na kuna mahitaji ambayo anahitaji katika ndoa ama kuweza kujikimu mahitaji ya nyumbani kama chakula na vitu zingine. So unapata watu wanakosa kuelewana, wanakosa kuzungumza. Hiyo mazungumzo katika ndoa pia inaweza kuchangia visa kama hizo. Yeah.
Akizungumza Stella ameweza kutaja swala la kwamba yeye alikuwa na uzito wa vitu ambavyo aliweza kupitia na kwamba alikuwa hana raha katika mahusiano yake pale awali, alikuwa hana raha. Alikuwa anatafuta vitu vidogo vidogo tu ili azue rabsha pale ndani pasikalike. Labda mtu anapaswa kujisaili vipi yeye mwenyewe ili angalau kuhakikisha kwamba anakuwa mtu mzuri kwa mwenzake? Maanake ndoa ni watu wawili, kwa hivyo kila mtu akija lazima awe yeye mwenyewe ako 100. Mtu anaweza kujisaili vipi yeye mwenyewe?
Okay, nashukuru. Kwanza inahitaji kama wakati vile Stella ametoka kuelezea, unapata hiyo wakati alikuwa na mafikirio. Na wakati mtu anakuwa na mafikirio anawaza vitu mingi sana katika akili yake. So unapata wakati huo hakuwa pengine anapata mtu wa kuweza kumwongelesha ndiposa aweze kutoa kile ambacho kiko ndani yake. So angepata yule mtu ambaye angemwongelesha aseme hili ndilo tatizo langu, maybe kwenda kama kwa mwanasaikolojia, angepata mawaidha ambapo ingemsaidia sana, hangejipata katika hiyo hali ya depression. Yeah.
Kwa hivyo wanasaikolojia ni muhimu sana wakati ambapo tunazungumzia masuala ya magonjwa ya kiakili ama msongo wa mawazo. Na ndiposa umetoka Talk to Mtendwa, sivyo?
Yeah, Talk to Mtendwa, sure.
Aha. Kwa hivyo nani utamshauri kama Stella, tuseme mtu ambaye labda anapitia hali ambayo Stella labda alikuwa anapitia, utamshauri aangalie nani? Maanake yeye anasema kimbilio lake lilikuwa wale ambao walimsimamia katika harusi yake ambao ndio wanasema ni best couple. Utamshauri mtu aongee na nani? Maanake utauliza mtu akwambie kwamba marafiki sio wazuri, watakusema huyu atatoa siri zako, mavia ataangalia upande wa mwanao. Nani bora zaidi ambaye unaweza zungumza naye akakupatia ushauri na saha?
Okay, nashukuru sana. Kweli ukiangalia vile Stella ametuelezea, unapata kuwa watu wengi wanapitia machungu katika ndoa kupitia kwa hizi dhuluma, na wakati unapofikiria pengine kuambia mwenzako, unapata mwenzako pia anaenda kutangazia nje, ambapo sasa anazidi kuongeza machungu zaidi. Sasa ni vizuri, unaona kama Stella alichukua hiyo step ya kwenda kuongelesha best couples kwa sababu alikuwa amewaamini.
So ni vizuri unatafuta yule mtu unayemwamini, unajua kwamba huyu anaweza kunisaidia. Na pia iwapo kama wewe mtu amekuja kwako kutafuta usaidizi, ni vizuri uchukue hatua na uweze kumsaidia, lakini usiende huko nje tena uanze kumtangaza, useme huyu anapitia haya, huyu amefanya hivi. Hiyo utakuwa unamwongezea mambo mengi ama hiyo stress, msongo wa mawazo. So ni vizuri wakati unapotaka kumsaidia mtu msaidie, na kama hauna hiyo uwezo unaweza ukamrefer place penye anaweza pata hiyo usaidizi.
Naam.
So jambo la muhimu zaidi ni kutafuta mtu ambaye unamwamini zaidi, mwenye anaweza kukuguide ama mwenye atakusaidia uweze kupata suluhisho.
Naam.
Yeah.
Labda nikirudi kwake Stella. Stella, umesema kwamba mlikuwa hapo kitambo mnagombana sana, ilifika pahali mpaka ikawa ni mnapimana ndondi, mnapigana kindondi. Turning point ilikuwa wapi? Pale ambapo ukahisi kwamba hivi hatuwezi endelea kuketi hivi katika uhusiano?
Nashukuru. Mahali turning point yangu ilikuja ni wakati mume wangu aliona hapa kuweza tokea tuweza uana.
Naam.
Sasa yeye akaamua aende, na wakati aliamua aende, mara nyingi ni mke huwa anatoroka, lakini sasa yeye akaona kwa sababu naona watoto wangu wanaumia na hili jambo pia, wale ambao tunahudumia kama viongozi pia nao hawana tumaini, kwa sababu wakiona kama mama mke wa mchungaji yuko hivi, na sisi tutakuwa vipi? Sasa wengine waliweza kuondoka, na pia sasa vile mume wangu aliondoka, ikabidi hata mimi nimechoka, sikutaka tena kuolewa. Ukaona sasa ile recycle ya mahali nimetoka, mara nyingi ni single mother, single mother, single mother. Sasa hiyo spirit ni kama ilikuwa inanifuata. Lakini sasa baada ya huo muda yeye akajitenga na mimi nikajitenga, nikapata wakati wangu na Mungu kuomba. Hapo ndio nilipata suluhu. Nikiwa naomba, kuna kitabu nilikuwa naandika cha life history, mambo yale nimepitia. Nikawa na himizo niandike kitabu cha wanandoa. Sasa ninajiuliza, mbona hii msukumo niandike kitabu na mimi sitaki ndoa tena? Lakini zile vitu nilikuwa nakiri ninaandika ni nini inasababisha ndoa ivunjike, lack of communication, kutoaminiana. Sasa nikawa naandika, nikiandika yale mambo, kumbe na mimi ninapata healing. Sasa nikawa nimeandika kabisa, ninaandika, yani Mungu akanisaidia niandike yale mambo. Naye pia kule mume wangu bado yuaomba na ameshirikiana na Mariakani Pastors Fellowship, wakawa wanasimama na yeye. Sasa baadaye ndio niliweza kupigia best couple, nikamwambia ninataka unipeleke nyumbani, niende nipate babu yangu, nijue sababu ya kama mamangu alifariki bado wakiwa wameachana na baba. Babu yangu amefariki juzi wakiwa wameachana na nyanya. Nikataka kujua ni nini tatizo katika hii jamii yetu. Na nilipoenda babu akanielezea, mimi nikamwambia babu, ninataka ubariki ndoa yangu, ni kwa sababu sitaki kutafuta mume mwingine na ili hali niko na watoto, nitazunguka mpaka lini? Ndio babu akanibariki na akaweza kunielezea mambo yale yalitukia. Na baada ya hizo baraka mimi ndoa yangu ilisimama. Sasa baadaye ndio nikarudi Mariakani kwa sababu alikuwa anakaa sehemu za Nakuru. Niliporudi Mariakani nikaendelea na maombi, ndio kile kikundi cha Mariakani Pastors Fellowship, nashukuru chairman Bishop Mbogwa ndio akatuita, tukaombewa, tukawa tunaulizwa mungependa kurudiana. Lakini kwa sababu sasa Mungu alikuwa ashadili na mimi na ashadili na mume wangu, ndio tukapatanishwa tena. Na kutoka siku hiyo hatujawahi pigana tena. Hata kama kuna changamoto hutokea katika kila ndoa, tunajua jinsi ya kusuluhisha, na pia watoto wetu tukaweza kuwahudumia na kuonyesha hii ilikuwa inatendeka juu ya hivi na hivi, na sasa wako sawa.
Ya kusuluhisha.
Hata pia kimawazo.
Hapo awali ulitaja kwamba ulikuwa na depression, msongo wa mawazo. Uliweza kutibiwa kwa sababu ya swala hilo?
Sikuweza kutibiwa kwa sababu baadaye ndio nilijua niko na depression, kwa sababu mambo yalinisonga. Nimeanza kulea katika umri mdogo, nilianza kulea watoto watano na umri wa miaka 16, hakuna support, umerejectiwa kila mahali ukienda ni rejection. Sasa kupitia wafadhili wengi walitusaidia, na unapata tunakaa katika nyumba hii, tunahama katika nyumba hii, ni kwa sababu sasa umepitia mambo mengi katika maisha, hakuna mtu anataka kujihusisha na wewe. Hayo ndio yalisababisha Nikawa na hiyo depression.
Labda nikija kwako Betty, ametanguliza Stella kusema kwamba yeye aliweza kudeal na hiyo situation kupitia kitabu ambacho ameandika, akuweza kutoa ile hisia, na yeye pia akiwa anaandika akaweza kujirudi yeye mwenyewe na kujirekebisha kupitia yale maneno ambayo nadhani hiyo ni mbinu moja ya therapy ambapo mtu anapitia kitu katika maisha yake ambayo labda wewe utamshauri mtazamaji vipi? Maanake kuna watu wanasema kwamba mimi kwenda kuzungumza na mtu ilivyo suggest hapo awali kidogo inakuwa ni ngumu. Aidha anahisi ana ile ego, hataki kujulikana shida yake. Utashauri mtu anaweza ku self meditate kivipi, na ni levels gani za depression ambazo mtu anaweza ku self meditate?
Okay, asante sana.
Naam.
Kwanza nikitaka kuambia watazamaji ni kwamba depression ni kitu ambayo inasumbua sana watu wengi hapa Kenya na dunia nzima, na pengine kuwashauri tu, iwapo uko katika depression unaweza tafuta njia mbadala.
Naam.
Kama vile tulisema, unaweza ona kama kuzungumza na mtu inakuwa ngumu. Pia tuko na hizo centers za urekebishaji, zile rehabilitation center ambazo ziko pale, na pia katika hospitali zetu tuko na wale wanasaikolojia ambapo unaweza tembea kule wakaweza kukushauri iwapo hautaki kuzungumza tu na mtu wa kawaida, kwa sababu mwanasaikolojia ndiye ataweza kuelewa shida ambayo imeleta hiyo depression.
Naam.
So unaweza ukatembelea kama serikali imeweka hao wanasaikolojia katika mahospitali tofauti hapa nchini, unaweza tembelea mojawapo ukaweza kupata huo usaidizi, uweze kupata mawaidha, ndiposa at least hao wataku understand pale penye umetoka, safari yako yenye imekuongoza mpaka ukafika kwa hiyo hali ya depression. Na pia Stella alikuwa na I think alikuwa pia na matumaini katika maisha yake, na ndiposa alikuwa amejieka sana katika maombi. Yeah. Natumai pia hiyo pia iliweza kumsaidia sana kuomba na akijua ya kwamba ataweza kuovercome hiyo situation. Kukuwa na ile positive thinking, sio kila wakati unakaa ukifikiria negatively. Hiyo pia kukaa na ile, unajua ukikaa unafikiria negatively ndiposa unazidi kukuwa na hiyo depression. So unakaa ukiwa hata situation ikikuja pia unajaribu kufikiria in a positive way. Yeah.
Positive thinking. Stella, labda ilikuchukua muda gani kumaliza hicho kitabu na ni kipi mtazamaji atarajie pale ambapo labda anataka kujipatia nakala?
Niliweza kukimaliza kwa mwaka moja, mwaka na nusu, na wanaweza kukipata through namba yangu ama kwa Facebook wanaweza nipata Stella Wambui, na kwa YouTube ni Pastor Stella Wambui.
Naam. Pastor Stella Wambui. Labda what's your favorite part kwa hiyo kitabu? Ni kipi unahisi kwamba hichi ndio kiini cha kitabu hichi ambacho nilichoandika?
Ni maswala ya kitandani. Hiyo imeaffect watu wengi sana.
Naam.
Imeaffect watu wengi sana, hasa Wakristo. Utapata mtu, nimepatana na hizo changamoto sana. Mara nyingi wanasema ninaomba, nikiomba hautatimizia mume wako, na hiyo inachangia kwamba yule mtu hata kama ameokoka atavumilia vipi? Kuna watu hawataweza kuvumilia. Mara nyingi kama Wakristo wengi wanajificha na jambo hili la kufunga na kuomba. Ninafunga na kuomba, sitaweza kumtimizia mume wangu maswala yale ambayo ninapaswa niyatimize pale, na hiyo imechangia ndoa nyingi kuvunjika.
Kwa hivyo kuwa na uwazi na kuweza kuzungumza na kuweza kujirekebisha katika ndoa ndio unasema ni vipengele vya muhimu kabisa katika kitabu chako.
Katika ndoa Na pia communication pia ni muhimu.
Naam.
Vile mnawasiliana kule nyumbani ni muhimu. Ni kwa sababu kama hamta communicate vizuri, kuna mambo mengi yata affect ndoa yako.
Unahisi katika ndoa yako pale awali, wacha sasa umejirekebisha, ulikuwa una communicate vizuri?
Yangu ni action. Yangu ilikuwa ni action.
Naam. Ukisema ilikuwa ni action unamaanisha nini hasa?
Yaani sasa kama labda hatukutatua jambo ambalo tulikuwa tunapitia kitambo.
Aha.
Najua mume wangu ni mtu wa kunyamaza, na wakati ataona kutatoka furugu, yeye alikuwa anatoka nje na anaenda.
Naam. Naam.
Sasa ile ambayo hatukusuluhisha ilikuwa bado kwa mawazo yangu.
Tupe mfano. Tupe mfano.
Sasa zingine ameingia na simu, yeye hufanya na bodaboda. Na si unajua mtu wa bodaboda lazima atabeba kila mtu.
Kweli.
Na kuna wakati utapata message Ni ya jinsia ya kike, niletee chips na kuku.
Mm-hmm.
Sasa singeuliza mume wangu hii message ni ya nani. Sasa yeye amepumzika juu alikuwa anafanya usiku. Sasa mimi nachukua simu.
Naam.
Nikichukua simu nitachokora zile message, umepigia nani, wamekuwa kina nani, hao ninaweka record, ninaandika namba kando.
Ulikuwa mpaka na rekodi?
Nilikuwa naandika hizo namba, natoa namba, natoa namba. Ninaongelesha hao makastoma vibaya. Na sasa hii message ukipata labda ni mteja amesema niletee kitu fulani.
Naam.
Yeye yuko innocent, si ako na pesa.
Naam.
Akipeleka pale si itarejeshwa.
Kweli.
Sasa ukipata chips na kuku na wewe umekawia bila kupata ile chips na kuku, sasa singeongojea amuke, nilikuwa namwambia hebu amuka tusuluhishe hii.
Mm.
Sasa yeye ako amelala, amejipumzisha. Sasa yeye atakuta mambo zingine hakutarajia.
Kweli.
Na akiona vita vitazuka, yeye alikuwa anatoka. Sasa akitoka ndio amefanya mambo yawe wasi, kwa sababu hatujaweza kusuluhisha yale. Sasa yanazidi kunibeba. Mambo ya kama juzi nitayalete leo. Sasa unapata hapo ndio vurugu inaanzia. Kwa sababu hautamuuliza na njia ya upole na yeye akujibu. Singeongojea amalize kujibu.
Naam.
Mimi nilikuwa nisha conclude kila kitu, ninajua huyu ni hivi na hivi. Sasa baadaye ndio utaona amepiga, unabaki kuaibika, ni kwa sababu utakuta hata ni mteja na vile anaongea si vile ambavyo nilifikiria. Sasa unakuta umefanya damage kubwa, baadaye unaona ni aibu kwa sababu kile ulikuwa unadhania sivyo.
Sivyo.
Mm.
Kwa hivyo sasa hivi umejifunza kwamba ni muhimu kuweza kuzungumza vizuri na mwenzako na kuweza kusuluhisha tatizo.
Vizuri. Na pia unaangalia ni wakati gani unafaa kuzungumza mambo yale.
Naam.
Si kila mara utafaa uulize. Utaangalia atmosphere iko vipi. Huyu ametoka kazini amechoka, nimpe muda wake wa kupumzika. Nitamuuliza kama kitu kimeniudhi baadaye tukiwa tunacheka.
Naam.
Lakini si immediately, kwa sababu utauliza ukiwa na machungu, hamtaweza kusuluhisha kitu. Mm.
Mm-hmm. Na imeoana na mjadala ambao tulikuwa nao hapo awali, umesema kwamba ni muhimu ujue timing ambao unaweza kuzungumza na mwenzako.
Mm. Mm.
Tukimalizia Beti na kuona.